Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to another episode of Half Full. Haifati here with Khadija and Sheikh Ali.
And today we have a very interesting topic to discuss about or highlight ama to just touch bases with it. We are talking about dysfunctional families. Msee, we have toxic families. We have this black tax yenye tunaambiwanga. We have endless meetings zenye hata wewe mwenyewe utakangi kukuwa part of.
Haziishi
Today we are just talking about all about families. In as much as inakaa tuna highlight, we're just talking about the bad part, but yes, we have to talk about this at the end of the day because it's there.
kwa sababu ni vitu watu wanapitia katika familia zao.
Yeah. But because wewe tuseme, hebu let me ask the two of you, have you ever had any funniest moments ama any dramatic moments, like when you go to any family meetings? Like, do you ever love every family meeting that
No.
Family meeting.
you are part of? Like family get together or meetings?
So you have that cousin yenye una vibe na yeye, so you spend time with that cousin.
No, Sheikh, family meeting.
Like for example, unaonanga venye watu wanasemanga December by
Unajua mmeitwa familia.
Yes.
default tu kuna kwanga na this get together. Hapo sasa unaona kuna kamiti kanaanza kufomia kudiscuss about different things. Sasa kama wewe ni a black child from your family, kuna venye tu lazima utaanza kuhighlightiwa. Sasa unapata kuna watoto wenye wanakwanga very marebels nini, they won't even be part of the meeting.
Interesting.
Yeah.
No, based on my like vile tuliishi na tuka grow up, because it was just our family mahali tulikuwa tunaishi. So it was very tricky to have such things. So I can't say I have those bad experience. So le tukisafiri labda from those countries zenye tulikuwa tuko tunakuja Kenya nini, it was all fun.
Okay.
So cause tukifika like hawa jamaa muoni in 5 years.
Oh, so nyi mulikuwa the visiting family.
Yeah, sisi ni wale wa kupitia.
Utapata kina Sheikh Ali sasa, like they are the families whom we are always waiting for. Unaona venye tunakwanga na this family get togethers, and then kuna a certain family wanatoka from majuu, from somewhere, wenye akwangi part of the family, not part of the family per se.
No, what are you trying to say? We are family, that's why tuko kwa hiyo family
Not, no, of course, part of the family, yes, but utapata kuna this family gathering, not drama per se, like nyie hamkwangi there every time to get the first hand
We are not part of the drama, in short. Drama.
Like wao wako nje every time, so hawako pale ndani.
ile first hand criticism or drama tuseme, because unapata tu like this, it's usually this cycle.
Drama.
Like I have a cousin of mine, yeye alisema tu my meetings, my family meetings and gatherings, unless kuna maybe favorite cousins ama favorite uncles ama and ni ile tu lazima afike, but hivi hivi tu, like you'll never find him there.
Others huwa hawapendi kuattend family meetings kwa sababu sometimes kuna vile wazazi, I don't know, huwa wajua watoto hawapendi the same, to be honest. Hawapendi the same, ni kitu ambayo iko katika familia and
Umesema na emphasize, but endelea Haifa.
si wote ambao wanapendwa the same. Sasa kuna ule mtoto mwenye atakuja labda ako na opinion yake anataka kupeana katika familia, haipewi ile kipaumbele. Kuna ile ana feel like whatever yenye nasema inapuuzwa, so hakuna ile upper hand ya kusema kuna mtu mwenye atampea backup ama support. So hata kama ako na opinion baadaye anaona afadhali nijiekee kwa sababu ni kama inapingwa, anaongea inapingwa, so inafanya inakuwa ni nyumba.
Na utapata unapata ako katoto na unasema wanaitanga this, mi sipendangi by the hiyo jina, but tunaitanga tuta mpaka siku hizi tunapatiana ile sarcasm and we make jokes about it, but the black child in the family, utapata this child ni maybe growing up yeye ndo alikuanga mtukutu, alikuanga mrebellious, askizi wazazi and all that. So unapata huyu mwenye maybe alikuanga all obedient, all good and all that, unapata labda ndo anasikiza ama ndo, ama at least kama ameachieve a certain success in life ama amereach at some level in life, unapata yeye ndo anasikizwa. I think mi na feel ikifika hapo unaonanga wazazi wako somehow biased, because you're not supposed to base someone's value on their success ama whatever it is that they have achieved.
Very biased. Which family nyingi ziko hivyo.
I've seen a very interesting family.
They want to show off.
It's not showing off.
No, families,
So kama saizi we have many families, watu ni tofauti. So obviously saa zingine family wanakuheshimu based on your success.
It's true.
Because part of you being successful inamaanisha you did some right choices. So maybe you could be helpful. But also wakikuwa na kusikiliza maneno yako, pia kuna high chance in case wakikuwa kwa shida, wewe ndio utakuwa mtu wa kuwasaidia. You get the point? 'Cause kama saizi wakuwa na kama saizi kuna ule family member mwenye watu walikuwa msikilizi akaomoka, wanafikiria anarudi?
of course.
Haizi rudi.
You see?
Hatarudi. Sasa hata mkifanya aje ati mnasikiliza maneno yake itasaidia nani?
Well, mi nasema hiyo yote, okay, but you see the way we had started, I think tunasema we talk like it's the dysfunctional families. I think this is one of the attributes zenye in attribute to a family being dysfunctional.
But what is dysfunctional? What do you mean by dysfunctional? What is being dysfunctional? What is the function of family ndio ikuwe dysfunction?
Dysfunctional, I think it's
Sema it is not functioning.
Well, dysfunctional, I don't know, iko na very broad ama wider scope of it. Like, but according to my understanding, ni like if you come from a dysfunctional family, you come from a family that is not holistically stable in terms of emotional availability, financial stability, the fact of Listen to me.
Financial stability,
Yes, financial stability may be stemming from parents. Ama ile endless, what do you call this cycle ya toxicity and trauma and all that.
trauma.
This culture ya parents na stereotypes that just there that we were brought up with. I think yote na emanate from a dysfunctional family or makes up the dysfunctional family, because ukisikia mtoto ana, oh, this girl comes from a dysfunction, ni like hajapata ile malezi bora ya kunurture this girl up to, ama this child up to a good growth yenye atakuwa part of the
Haiko sawia.
Hiyo mapenzi yenye ange suppose kureceive nyumbani hakureceive, so anaitafute nje, for example.
community in a positive way.
Could that be, is that something?
That's kind of a branch of it, because unapata pia if you come from a dysfunctional family, na emanate from the both parents, how are they as parents?
How are they relating?
Like how are they as parents towards you? Like, okay, for example, were they maybe tuseme huyu baba anachapa mama yake in front of, anachapa mama in front of the child. That can be one of the attributes ya dysfunctional family. The other thing is how maybe the parents handle different arguments and conflicts and all that.
Arguments, how mature are they with
Kuteta, kupigana,
How mature are they?
problems?
Their own behaviors, like pia wewe kama as a parent uko na hiyo tabia ya,
Sarcasm as form of abuse.
it's called emotional abuse, yes. Ama kama huyu parent, maybe you have this tabia ya ku, inaitwaje, just bad behavior in general. We ni mwizi.
unatengwa, unawekwa kando.
We ni mwizi na we ni mzazi.
No, uwizi haina oh, ni mwizi na mzazi.
Ah, okay, I'm being extreme.
Yes, sasa
Ama labda you abuse drugs, you're an alcoholic person.
haina uhusiano na being you can be I'm just
Yeah.
But see,
saying you can be an addict. Yes, but when it comes to some family functions, you function well.
Oh my God, Sheikh Ali, it affects the bringing up of your kids, of course.
Oh, as a father, not the child.
Yes. Sasa si ndio nasema the things that actually make this family to be dysfunctional. Especially utapata kama pia also pia separation of parents at a young age maybe can maybe be the cause. Imagine all that. And also we can, unaona hii pia the aspect ya toxic parents. You can have toxic parents paka you can see hata tumeona in different memes and all that, firstborns trying to step in kama the parents. Unapata pia kuna hii firstborns wanakwanga na hii cycle ya trauma and all that. So you see, I think hiyo yote pia ina form there.
which ni mbaya kwa sababu I believe firstborn pia ni kama mtoto, kama watoto wengine.
You can't use the word ni kama
Si kama ni mtoto.
Okay, ni mtoto, ni mtoto.
ni mtoto.
Okay, sorry. Ni mtoto.
But kuna mtu anasuppose kuwa majukumu.
What?
Yani kwa sababu wanasema like firstborn anakuwa ni kama baada ya wazazi, yeye ndo mzazi, which haifai kuwa hivyo.
But mi hiyo kitu nakasirishanga firstborns wengi huku nje.
Haifai kuwa hivyo.
No, mi sina shida hiyo majukumu asipatiwe, but pia tukisonga huko mbele pia katika maamuzi baadaye pia unajua huku pia tukikuwa kubwa ati huyu ni firstborn, yeye ndo kama saizi kulikuwa na kitu ati tusikie firstborn anasema nini. Sasa unajua alipatiwa vitu mwanzo mpaka mwisho inaendelea. You get the point?
But sasa
Yaani kuna ile cheo.
So kama ni kutolea chini, itolewe pia juu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ah, hapana Sheikh.
Hakuna kitu kama hiyo. Yeye atabakia kuwa na nafasi yake, lakini ile kwamba
No. How? Like isikuwe ni kama
Sasa hiyo
msimtolee ile nini ya
kuna
experience atatoa wapi basi?
utoto wake.
Hiyo experience ya baadaye kuweza kuamua kama baba hayuko anaitoa wapi?
no. No, for you to be a leader you don't have to be a parent to someone.
No, parenting ni nini?
Ah.
No. Siko baya.
Hawezi niambia kwa sababu we ni firstborn, alafu unampea yeye ndo abebe mtoto, yeye ndo hata yani haezi ku utilize ile utoto yake yenye anafaa kucheza, kwenda out na wengine.
Do you know
Yeye amebakia ni kama yeye ndo anafunzwa kufanya kila kitu.
unapata hata huyo, like I've met a lot of firstborns by the way huku nje. If you compare them with lastborns ama middle children wenye wanasemanga okay pase wana nini, like if you meet these two people, waambie each of them, waulize, what do you do in your free time? Number one. Number two, what do you love doing? What are your hobbies? Do you know firstborns, most of them wanakwanga tu ile Like wako Like wako hawana answers because all their life they've known duty and responsibility.
Hiyo kitu hata iko kweli.
But because huyu mwingine akiendelea kufanya duty na responsibility, guess what, this other one is busy exploring and looking into ni nini mi napenda. Okay, wacha nifanye hii mistake, wacha nivunje kikombe nijue ni nini outcome. But sisi, okay, nimejireveal, but firstborns wako hapo, yeah, firstborn, but firstborns wako hapo wanajaribu ku make things ikuwe in order. Like utapata hata vyombo imevunjika ndio jua outcome yake ni nini.
Kwani unafikiria watoto wengine wanavunja vyombo na makusudi?
Watoto wengine wanaweza vunja intentionally. I have my sister, our second born, who I love so much, na ni bestie, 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 best friend, but she like tukiekwa hivi pamoja, like the amount of good experience, na unaonanga vile wanasema you have to be on both sides for you to know what life really is in terms of like some things, of course.
Obviously.
But then sasa tukiekwa hivi pamoja, like ye atasema, "Ah, huku usiende huku, mi nishaenda huko, najua venye kuko ama ni
Ni kubaya.
So tuseme we can relate with you, si ndio?
kuzuri," unaona?
Ya kwamba
Ah, thank you.
You are second born.
No. You see, as a second, wacha nitetee.
No, okay, no, I'm not saying it as a second born thing.
No.
Mimi najiongelelea as a firstborn.
Unaona, let me just defend your sister. Let me defend your sister. She's not here.
Me, I did not.
You see, pia, as much as all of that happens, second born pia, they are sometimes overlooked. So sometimes the things that they do, rebelling, sijui nini nini, is to be seen. 'Cause yeye anaona haonekani hata hayuko. So wewe utajipatia shughuli, utasema, "Ah, huku ni kama hakuna kitu, wacha nijipatie shughuli," eh? So unajipatia shughuli. Sasa watu wanalalamika ukijipatia shughuli.
Sasa unaona hiyo shughuli unakonga umejipatia, it's unsupervised, ni shughuli yenye
Hakuna mtu, hebu ona,
Kwa hivyo wewe
umejitafutia, si
hapana, hebu ngoja.
unasema leo unasema
yenye umepatiwa.
No, let me ask, let me ask.
But imagine, I agree with that.
Let me ask.
You guys are
Nani atakuuliza the whole day ulikuwa uko wapi?
No, nani? Mimi as a second one, as a firstborn?
Let's say firstborn, utauliza, si ndio?
Of course tauliza
eh.
Second born, nani ataulizwa?
second one because amelearn of course wanaulizwanga, but because of their
Nyi mnakuwa
Wanauliza, but you get the point.
rebellious nature.
katikati, nyi mnakuwa kama last born,
So yeye yuko tayari ku
Kwa sababu unaona venye wewe unasema ati firstborns wame nini, inaitwaje, huwa wana like they are seen and all that.
first born, last born, first born.
We are seen because tunajifanyanga hapo kimbelembele, si ndo tunataka kufanya kazi na nini.
So you want that. You want.
No, we don't. We were brought up like that.
Kwa hivyo you're saying fault ni ya first born.
We were brought up like that, and that is what we try and break.
No.
Those are the barriers we want to break, because imagine
You try to be seen and you are son, if that is English. Eh? The second children, they tried to be seen, they were never son.
they were seen, but in a maybe different dimension.
Yeah, kusumbua.
But later unaona sasa ndo nakwambia, but me, I agree with you partially, kwa sababu unaona later in life, like unakuja kuja this second born actually is way, way better in a lot of things, in potentiality and all that, in a way yenye una feel if these kids were nurtured differently ama in according to the type of people they really are, maybe ingekuwa better.
Yeah.
Sasa unaona sasa saizi wewe Sheikh, wewe you're a father. What, you are a second born. Are you going to treat maybe your firstborn as the way you saw your parents bringing up your first? Ama what nini different are you going to do yenye unaona hii najua hii kama nikifanya hivi ita make a lasting positive impact on maybe our children?
Yaani changes gani ambayo unaweza fanya?
Na pia uko na second born, what are you doing about it yenye wewe unajua, nikiona second born unaona vitu zingine kuhusu second born, okay, huyu hapa namjua venye yuko because okay.
Mi nasema like upande wa nini, mi notion ya kwamba firstborn ndo wanafaa kunini kubeba familia nzima sijui nini na nini, mi siipendi.
And this one, oh, by the way, Haifa is a last born here, you see?
Wakubeba familia mzima. Anatetea ndugu yake.
Haifa knows all her hobbies. She knows what the kind of things, like she's so good. Okay, this, I'm not attributing that to firstborn, to lastbornship, but I know it's a responsibility yenye kila mtu anafaa kuwe nayo, like self exploration, awareness and all that. But mi nasema it varies, ama it comes later maybe in life, ama it's different with everyone ama for everyone.
I think kuna time nilienda, I think kuna podcast ilifanyika kwa show ya another nini, yeah, another program.
Another program.
Na kulikuwa ni firstborn na mwenye ako hapo anaongea. Anasema like mimi wazazi wangu walini disown kwa sababu ya kutowasaidia. Kwa sababu niliwaambia like mimi siwezi wabebea majukumu, mmenibeba ndio, like kuna ile mzazi ana expect wewe, mimi nimekuzaa, nimekuleta kwa hii dunia, unisaidie mimi. Sawa? Kuna ile mimi kama mtoto Nafaa kukupea kama shukrani, you are a parent, mimi ndio nakuangalia, si ndio?
Thank you. The flip side.
Lakini kuna ile like wewe unafanya kazi makiu, hakuna kitu umejiendeleza katika maisha, kwa sababu most of them huwa hakuna mahali wamejiendeleza. Kwa sababu gani? Anaangalia familia, ako na mama, ako na baba. Sometimes huwa anaonea huruma firstborn mwanaume.
So I have this good sheikh friend. Yes. Yeye ndo ni walikuwa yatima mapema. So yeye kama kijana mkubwa ndani ya nyumba alibeba majukumu kama zote. Yes. Alioa very late just because hiyo pesa yake yote.
That is very bad.
It's not about bad, ni mwenyewe as much as ilimwathiri, but yeye akiambiwa arudi nyuma atafanya the same thing bado.
That is very bad.
He will sacrifice for the family.
Because of his position.
Because tayari position yenye amewekwa ni different.
Yeah, sasa kitu yeye atafanya, amewekwa aje, baba ameaga.
Anyway.
Ai.
Na yeye ndio mkubwa.
Sasa yeye ni mkubwa, akajitolea, akapush, amesomesha the whole family, akaozesha mpaka wadogo wake,
But then by default, what do you do? You'll just do the same.
Hey, yeah.
baadaye kuona vitu vimetulia tulia, sasa ndo akasettle.
Wacha pimi sasa ni settle.
Hey, yeah.
It's sad, and at the same time
It's very sad. Hata kama at the same time it's a good thing, at the same time
But utafanya nini? Utafanya nini?
it's a good
it's a good thing na at the same time ni bad thing, sababu you never know mentally yake kama imemwathiri kiasi gani, na ni labda kuna wale ambao watu ambao hawajui kuongea, anaona like, let me go with the
Ataongea na nani?
bottle up.
flow.
Ah, sawa, anaongea na nani?
Exactly.
Anaongea na nani?
Exactly.
Ah, anaongea na nani?
But it's lakini Sheikh, it's an informed decision kama unataka ku open up to actually talk about it.
Chef. Uta open up tu.
If you don't want to open up and you're not ready to talk about it, see, maybe your closest friends.
Unaongea na nani?
Kuna therapy for men.
The money you are trying to make, you are spending it. You want to take it to another one, to a doctor.
No. Sheikh, now you're overlooking it.
Unless you are dying, man.
Like, what una Ian? How are you analyzing it?
Mi I think kila mtu akuwe tu na
No.
Mtu anajipush pesa yake yote asaidie family, ndo family baki.
nafasi yake.
Sheikh, we are aware of that. But huyu Sheikh, your friend Sheikh, si pia ako na a good friend, maybe close
Yaani unakuja unaoa na miaka 50, Sheikh.
Si, like,
friends wenye he can talk to and all that. Maybe he does.
maybe he does.
I wonder kwa nini watu wengine labda hawataki kuoa. Saa zingine I think ni reason ni hii.
Ni.
Yeye ni firstborn kama kijana. Ukumbuke ako na watu nini, ndugu zake ambao amefuatana, majukumu hiyo yote anafikiria mimi nitasomesha huyu, na kazi ni yeye labda ndo anafanya nini, anafanya kazi tuseme.
So majukumu hiyo yote.
Mimi nitasomesha hao wadogo zangu wote. Kitambo afike temeka kuoa nao saa ngapi?
No, lakini usually that happens to firstborn who are ladies.
Anyway.
For men usually, like hata kaa iko na jukumu for different reason, akifika 30, 35, 40 ataoa tu. But the question yenyewe inakuja ni huwa kunakuwa na clash kama ukipata mke mzuri na familia yako. Sasa unaona that's the different level of toxicity that we'll be talking now. Wewe umeishi ukisaidia family. Now umeoa. Si ndio?
Oh my God.
Sasa sikia, sasa umeoa.
Ambao toka wewe huyu.
Hatusaidiwi, hata hatuoni pesa ya unga.
Sasa umeoa. Sasa umeoa.
Mawifi watete.
Sasa mke akiona umefanyia mama kitu ni shida.
Hey.
Mama akiona umefanyia kitu nini, sister akiona.
Yeah, like you're in between and then you just like torn aside.
It's like form of ownership. Unataka huyu mtu akue, yani akue ni anakuangalia ni wako tu peke yako.
Nini wako tu. Eh. Kitega, nasema kitega uchumi.
Wisha hii hapa. Ndio maana nasema wanaume mimi nawaonea huruma kwanza wale ma firstborn wenye labda ndio wanashughulikia familia.
No, but again ladies firstborn unakuta hao hawataoa, baadhi yao vile mimi nimeona hawaolewi, yeah, like
Hawaolewi.
Yeah.
hata posa ikikuja anakataa sana, ndio
Because
That I can attest.
ataangalia wazazi. Kwa sababu yeye akiangalia anasema bwana, high chance, not always.
True.
Ina depend bwana yako, kwa sababu unajua unaweza kupata bwana mwenye afuata dini anasema pesa mimi sina shida, mimi nakuangalia wewe, wewe angalia wazazi wako.
Yeah. True.
Unaona? But again watu siku hizi, wanaume wa siku hizi wakitaka kuingia katika ndoa anasema 50-50.
That I will never do.
hiyo ni another story
You never know.
Hapana.
because we will you're not a debate.
Uh-uh.
Sasa unaona kitu ina happen, unaona, so ladies anasema kama mimi nikiolewa wazazi naenda wataangalia.
That is another toxic trait.
Unaona? So inabidi tu asiolewa akae hivyo, even though bado hao hao wataongea kwa nini hujaolewa, but still yeye anajua kwa nini amefanya sacrifice.
Ay. True.
Mi naona hii tu yote ina emanate ama venye wanaita
I think ni strategy ambao wazazi saa zingine wanafaa kuwa kuimplement. Kwa sababu kuna mwingine atafikiria like mimi nimezaliwa katika hii dunia, I come and do my thing. Yes, nitakusaidia kama mzazi, nitakusaidia ile mimi kwamba ni mapendeleo yangu nimekusaidia, which ni jukumu langu, nafaa kulikumbuka kwamba mzazi nini muangalie. Lakini isikuwe like ni kama a punishment. Mimi nilikuzaa kwa hii dunia, ukuje unisaidie, a must. Which wazazi wengine ndo kitu ambao wanafanya.
sasa on that. In fact hata wazazi saizi wakitusikia wanaweza hata to disown. Anyway, but
Si utaitiwa meeting?
we nitaturn kukua slow.
Utaenda meeting lini?
Unaona before you turn black unakongo umeturn nini? Brown ama nini? Ama ash, whatever, grey. I don't know. But then sasa Unaona they say, unaona venye umeexplain hivo, kuna an article I read about it, wakaita, unaona venye tunasema hiyo all that is just under the umbrella ya black tax. Wakasema labda it's called black tax because maybe kuna hiyo yote ina emanate from ukoloni, like we were slaves. Unajua most of the black people were slaves and all that.
Not really. I'm against that.
No, wait, I'm saying as per the me too. I'm just saying I read from an article.
Historically speaking.
Yeah.
I'm just read maybe from a small, okay, this is a whole tree, a leaf. Okay, let's just say a leaf near an article highlighting just something about the black tax I read somewhere that maybe this emanated because it's the word black tax, like here the fact that kuna hiyo entitlement ya mtoto because nimekulea, nimekusomesha, nimekufanyia hizi vitu zote, you owe it up to me to return the favor, and if you don't return the favor, wewe ni mtu mbaya.
Yeah. Mtu mbaya.
Maybe ili come from a, unajua hiyo ukipatanga watu wako na that kind of expectation and unapata labda ina emanate from a place of heart ama place of scarcity, like mimi sina this much, sijajicreatia this much because I was busy bringing you up.
Yeah.
If you were out of the picture, maybe I would have done it better for myself.
I don't know why, but nawaza kwamba I'm very sure wazazi wako na trauma.
Ati I'm very sure.
Very sure wako na trauma.
Munisamee, but
Wewe uko meeting, wewe tayari unaenda meeting.
mi nakwambia najiprep. I'm treading carefully here. I'm really treading carefully, but I think let me just use good comprehensive words, mature, and let me just package it well. I feel as a child, na feel parents should also take an initiative of maybe trying to unlearn, number one. Number two, to unlearn the things maybe pia wao walikuwa brought up in that same way. I've seen by their parents taking up that action to unlearn, listen, to unlearn.
Do you know how that happens? Do you know how that happens?
I'll get there. To unlearn, to at least try therapy, to at least sit down with their children. Kuna this lady tulienda kwa event and all that, they were talking about all this black tax and African parents trying to be all lovey-dovey and kidogo wapunguze hiyo tough love yao of how they brought us up. Wakasema maybe they should just try and sit down and ask their children, Haifa, for example, Haifa, like mimi kama mamako una feel nile kukukosea wapi?
I wish they said that.
There are videos on TikTok.
Hawawezi.
They will okay, but
Kuna video on TikTok. Kuna videos zenye zinasema ati mnaketi hivi mnaanza kuongea na siblings, mameni uko hapo, alafu mnasema unakumbuka ile siku mama alitugonga na pan? Nani? Mimi niliwapiga na pan. Niwapiga watoto wangu na pan. Anakataa, anakataa shai kuwapiga hata.
wetu akatai, anasema kwani niweza kutoka tuko nikupige na pan bure? Mimi ni wazimu nichukue tu pan nikugonge? Kwani wa ujiulizi ulikuwa umefanya nini?
Anyway, so kitu yenye mimi nasema, let me tell you one of the things yenye inasaidia wazazi kuwa learn.
Anyway, we still love our parents. We still love you.
Do you know the one of the reasons of having black sheep in the family, the rebels?
Are they not in every family apart from Africans?
They are.
Ama most?
No, wako.
Okay.
So the idea ni nini? Unajua inafika mahali family wanajiuliza, huyu mjamaa na hizi shida zote, mwangalieni uko wapi? Unaona, huyu mjamaa alikuwa ni mtukutu, anasumbua, anapigwa, no one cares, blah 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 blah, all of that. Now huyu mjamaa anasema, na wazazi wanasema tuma pesa. Pesa ya nini? Kuna mwingine akipigiwa tituma pesa ngapi? So unaona there is a difference.
Oh, the difference, yeah.
So hawa wanakufanya urudi kwa board kudraw again. They are very beneficial for the family because unaona kuna ule mwenye ana regret kukua huyu.
Of course.
And funniest thing, kuna mtu nilikuwa naongea na yeye, I realized this is very interesting. I have met two sides of the story. Si mtu asifikirie wenye wanabaki huko hivi. So kuna wale watoto wenye waliamua kutoka from the family, wanakuja wanasaidia mahali penye wanaweza, lakini waliamua kwamba mimi sitabeba majukumu. Na kule wale wenye wanasema atabaki anabeba majukumu. I've seen those who thank Allah for opportunity ya kuangalia wazazi wao. Na nimekutana na wenye wanalalamika ndugu zake walioacha wazazi, yeye ndo amebaki na majukumu. Unaona kuna tofauti kubwa sana.
Yes.
Unaona huyu kama akipata opportunity ya kwenda ama La samallah, and something happens to the mzazi, atalia obviously, atakosa, but atakuwa relieved ya kwamba ye tena hana hizi majukumu. But huyu mwingine yeye anashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya majukumu hizi vile Mwenyezi Mungu amempatia. So kuna hiyo feeling pia unakuta huyu anaangalia maisha huyu kama namna ya kuregret, kwa nini huyu hakuchukua wazazi, kwa nini kila mtu alienda. Kama saizi wewe ni mtu wa Coast, unaona kila mtu alienda Nairobi, ni wewe tu ndio umebaki na mama yako ama baba yako, unaona? And keep in mind sasa, depending on the type of family you have, unaweza kudropiwa pia wajukuu. In short, kitu najaribu tu kusema nini, hao wenye saa zingine wana simama against the parents, sometimes wanafanya the whole family watu wapate opportunity ya kuongea, 'cause unajua saa zingine watu wanafanya tu kila kitu, kila mtu anaogopa kuongea, alafu huyu mmoja anajitolea, "I'm the sacrifice, wacha mi niongee." Katika madrasa sasa unaona kama wasichana hivi wakipigiwa makelele labda na watu wazima, sasa hata hao wamemaliza form 4 nini, wamekuja some program nini. So unajua hizi madrasa za kidini saa zingine unaweza kuta mnapigiwa makelele, the tough love ya system ya kitambo. Anasema, "Kwa nini unanishautia? Si uniambie tu na sauti ya chini nitasikia." So unaona, so kitambo wewe ukipigiwa makelele una suppose kunyamaza, lakini watu wa siku hizi unaona vile wamekuja, at least enzi hizi. So unajua saizi hizi ni shida za millennial ndo tunaongelea, lakini hawa Gen Z,
But unajua wanasema hata na hii toxicity yote, I think wanasema millennials tuko hapo in the middle, in that generation ilikuwa before us, It was worse.
it was worse.
Sisi tuko in the middle, maybe tuko in a better place. How? Number one, tumekuwa na hii exposure and we are the ones pia wenye tumejaribu ku break that cycle.
No, but again, you see, kwa nini watu wanasema no, but kwa nini watu wanasema
Tunajaribu and then sasa product ni Gen Z wenye wana implement what wana execute what we have learned.
No, but let me ask you, do you know why watu wanasema millennial ndo wamepitia shida zaidi kushinda the previous generation?
Because ni first hand.
Strict parents.
No, hata hao wazazi wetu pia si wamepitia shida?
Yes.
But the difference is wewe ukisalia huko katikati, you can see how they treat the Gen Zs, the same people. So it means that they had the ability ya kutreat you better.
Wanabeba hii. But unajua wanasema, like, I think pia it's a toxic trait to actually, unajua vile wanasemanga pia firstborns pia wanakuwa ni ile trial and error. Like, for example, if you get the first thing, like, haujui how to handle it, but once you know how to handle it, utapata hii iko na lot of iko na mamarks nini nini because you are trying it out.
That is true. That is true.
But ukipata the second thing, the same same thing, you'll know how to handle it better because you've had the experience of how to
Let me give you the funny example. See what happens ni nini? Mtoto wa kwanza, kwani wanasema watoto wa pili kidogo wana overlookiwa? Part of it, the middle ones, the second nini, depending. Part of it, unaona mtoto wa kwanza akikuja, akianza tu kupumua funny, mnafikiria mtoto anataka kufa la samahallah ama nini. Mbio hospitali. Mtoto amefanya nini? Amenyonga. Huu mwangalieni mtoto. Mtoto amekohoa, huu ni nini nini. Mjai kuona mtoto mara ya kwanza akitembea, mtoto mara ya kwanza akisema baba, sijui nini, hizo zote mmeona, si ndio? Mmeona naye. So huyu mwingine akianza kukohoa, sasa ni hata ndugu yake alikohoa hivi tukampeleka hosi, daktari akasema ni kawaida. Ni kawaida.
So hata unajua dawa ya kwenda kumpa ni gani?
Sasa unaona hiyo mbio mbio, hiyo feeling yenye ungempatia nini? Ati akilia sana, si walisema huyu anaweza kulia mpaka 15 minutes, iko tu sawa. Mnamwacha. So hiyo pia experience zingine ina reflect in this way on the next children.
Yes, of course.
Good or bad?
Good or bad. Okay, but then sasa, you see, with highlighting that, I think we can maybe say alhamdulillah, we are at a better, not at a better, like it's yetu ni ile, unaona venye tunasema we can work with that, like yes, yetu it's doable. Like we come from families yenye watu wanasema it's not the toxicity haiko that grave, because you can meet people who've actually had first hand toxicity from their parents. If we talk about kitu inaitwa emotional abuse.
Mimi kitu ambayo ilikuwa inaniuma sana.
Emotional abuse.
Exactly, ni ile kwamba mzazi hanisikizi. Okay, wewe unajua kabisa mtu ametoka sehemu fulani, alafu unakataa kunisikiza.
No, si kitambo,
Hujasikia nimetoka wapi, si ndio? Kuna ile unampea nafasi.
si watu,
Hiyo ni mbaya bwana. Mpe mtoto nafasi ajiexplain ndio uchukue.
huyu ni last born.
Ah, chef,
Si kitambo
Sema sio last born.
tunaongelea pia toxicity.
unachapanga kwanza alafu ndo unaulizwa.
So unaona, oh, umepitia sana mpaka unaona it's a normal thing.
Hapana. Oe.
It's not.
Okay, and as much as we need
It is not.
It's not normal.
kiboko, because ukiona watoto wameachiliwa sema kama wazungu watakosa heshima.
No, but you get the point.
Na ujue labda hujawahi fanya hiyo kosa hata mara, yani it's your
But
Ah, ah, Khadija,
first time.
unafaa ubalance, Sheikh.
unaona huyu analalamika, eh? Me, I'm just trying to say standard procedure is like this. You beat and then you ask.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Sasa utafanya hivyo watoto wako, Sheikh, ama unawafanyianga na tujui?
No, mi naulizaga mpaka wanajua mzee atupigi.
Unaona?
Eh, sasa si unaona kuna
Wanasema vibaya.
So wewe you're breaking that because, but unafaa uende to a point yenye hautakuwa disrespected.
ile kukaa chini kumuuliza mtoto, mbona umefanya hii ama ni kwa nini ilitokea hivi na hivi, kwa sababu unaweza mpiga mtoto labda hakuna makosa.
It's true.
Unampiga mtoto alafu anakuwa sugu. Sasa inakuwa like anakuangalia, haezi open up kwako
Kuna I know of a parent who actually to, okay, maybe that's extreme, but maybe because that's how they wanna they listen, Sheikh, I'm just giving a disclaimer because labda it's the truth, because unapata huyu mzazi alichukua mtoto wake kijana, the first boy whom she had at a very young age, so amemlea with that very tough love.
Weenda kwa story, wacha kuzunguka. Disclaimer, disclaimer, disclaimer.
Both of the parents, no, ujue both of the parents are actually toxic. The father maybe is drunkard kabisa. Huyu akirudi nyumbani analewa and all that, utapata anakuja tena ana beat the mom and all that.
Anaelewa ndani ya nyumba.
Analewa kwenye ametoka.
Oh, kama ni ya kutoka
Akikuja, na unajua people who are drunk, they can say anything, they can do anything. So unapata kuna hiyo GBV, kuna like that physical abuse towards the mother. So the mother akiona ana carry all that frustration and all that, of course haizi ekea kwa baba, anatolea kwa nani?
anaitolea mtoto.
Kwa huyu mtoto. Huyu mtoto akifanya tu anything small, slightest kiboko, ameona wo, mpaka unapata mtoto amegrow up hivo. So amegrow up hivo, amegrow up, amegrow up hivo, mpaka nile amekuwa sugu kabisa. In that this mother alienda paka unaona anatafuta paka polisi akuja discipline huu mtoto, because sasa yeye haezi kumdiscipline enough anymore.
kwa sababu ashamwekea ile trauma tayari.
Yeah, sasa tunaona hiyo toxicity ina emanate from also the parents themselves, both of them.
Hii point ya Hadija ni nzuri sana kwa sababu kuna
Alafu unajua hawajui, wao wanafikiria they're doing the right thing, but wakikaa waangalie, ama ukikaa ukae na waulize, this and this happened, do you know that wewe pia unaweza kuwa chanzo? Unafikiria watakubali?
Hawakubali.
But ukimeet wale parents wenye they are ready to talk, they're ready to actually reflect on their lives because they're actually there, they'll actually admit to the fact that, okay, sawa, maybe sisi venye tulilea mtoto ilikuwa mbaya, because ulikuwa unapata hata tunatukanana mbele ya watoto. We underestimate that the words that we usually use with our kids, with the relatives, with the people, tuna underestimate sana.
And the matusis.
But hiyo kitu ina develop kwa akili ya mtoto.
And the matusi, walai, I don't know, lakini unaweza mharibu mtoto with the nini tu, hii matusi yenye wewe umemtukana nini.
It's very
Sasa hizo vitu zinaweka damage.
Haifa, ushaambiwa hivyo?
We.
No, me, my worry is like my children, yes. Mi sikubali watukanane na mi siwatukani. Na wakiitwa hata like hata ndani ya nyumba, labda kukuwe some family member nini wamefanya kitu, obviously kuna adults ndani ya nyumba sometimes nini, hata akuitwa mjinga wanakataa. Unaona, unaweza kuambia kwa nini unafanya kitu makosa, usimwambie mjinga. My worry is 'cause unaona zingine wanaenda nje wanazunguka nini, kumbe huko nje wanaweza kutukana. So unajua 'cause hawana experience ya kutukanwa, sometimes they don't know what they should react. So unashangaa hata mtu ajui, anaweza kukuja nyumbani akuulize, "Baba, inamaanisha nini?" 'Cause hajawahi kuisikia. Ambia, "Okay, where should we start from? It's a bad word, baba, it's a bad word.
Don't use it.
Don't use it."
But then sasa, Sheikh, you can, I don't think vitu zingine tuko na control over. But then sasa hii endless cycle ya toxicity, especially unaona venye kuna hii favorism.
Yeah, I don't know.
Tuseme I have a big sister who has kids.
For example.
Okay, for example, no, I'm just saying it. You see the way nini African families tunakwanga big big families, so unapata tu by default you have a big sister.
Not all of us. Some tribes are very small,
Isn't yeah, Sheikh, come on, work with me here.
especially the major tribes.
So unapata there's this big families, okay? Unapata hata uko na shosho wa 2 years, unapata uko na mjukuu wa
Hebu rudia tena. Ati nini?
shosho wa 2 years, Sheikh, because wewe ulizaliwa mapema na yeye alikuja kuzaliwa later.
How?
Ama wewe uko na maybe a step sister ama a step brother mwenye ni mdogo kabisa, so unapata huyo asha tayari, wewe ushakuwa na kitukuu. You see, for example, I'm just giving you an example. No, mwenyewe hata hauna mtoto.
Hiyo ni kitu iko.
It's there.
Unaona? So unapata there are some families, maybe kuna huyu baba na huyu mama, okay? They've both given birth to many children. So utapata kuna wako na hiyo like ile favorism. Utapata because amepata maybe this first child maybe out of wedlock, ama amepata this first child not in good circumstances. Unapata tu wanaitanga the trophy kid ama the trophy kids. Unapata huyu watoto wa huyu nini, mtoto mwenye hawampendi sana, unapata wametengwa. Lakini watoto ama the grandchildren of these other kids, unapata wamefanya nini? Wanakuwa welcomed, wanakuwa wanajuliwa hali nini.
Especially ukute labda nini, labda mmoja ni tajiri hapo.
Ai.
We, hutapenda.
Nakwambia hizo, hata kwa hizo hata utajua hizo family meetings zilifanyika.
Ai, kwa sababu wewe utakuja, wewe utasikia tu news ishawekwa kwa group.
The news won't get to you.
Ah, fulani fulani ndo hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Yani ile inclusivity ya watu wote katika familia haiko. So inakuwa like pia ile kusema mna maintain ile relation ya familia hakuna. Kwa sababu ukiangalia sasa mimi nakaa kama najiingiza mahali ambapo sipo.
Ah, yeah, talking of that, I'm sorry, I keep referring back to the relatives.
No, I don't have many stories like that, so I'm learning.
No, it's okay.
So mi vitu zingine tu nashangaa nikiwatch.
You see, so I know of a family. I know of a family. There's this first grandchild.
First grand.
First grandchild biologically. But in terms of being recognized, he is not. So the grandfather unapata anapendelea sana maybe the child ama watoto wa maybe the third family that he has. For example, you see the way mwanaume ama this traditionally ukifika at a certain age unafaa uende jandoni, circumcision rites and all that. So what utapata wameenda and all that. So and then maybe there's a mistake and then they get a child. You see, once they get a child, it's a whole human being. He or she is existing. Upate tena kuna wa pili. So you see these two kids, of course they'll grow up and they'll also have children of their own. So utapata sasa he will make things right with the third family. He'll actually get married. He'll actually go and even see the parents and all that. Sasa hiyo ndo the family he's well known for. Unaona? But then sasa you'll get these two children wako na watoto and all that. You see? But then sasa hao wengine hawako favored. So I know of a story of like the son of one of these kids alienda akachoma one of the houses of this grandfather out of spite. Zile za, oh, kuna family meeting, mamangu hajaitwa, mamangu kwani si mtoto wa hii nyumba? Sawa, fanya hivi, hata kuambia mtu yoyote. Like we just had news, alienda akachoma one of the houses, one of the houses. Uzuri ilikuwa just small huts and all that, haikuwa developed or ilikuwa tu like wanasemanga simba. But then alienda akachoma.
Did they learn anything?
Walikuwa tu wanasema tu mtoto anakwanga ameharibikiwa kichwa, sijui nini, ni kichwa ngumu nini, but then they are not learning from that.
Huwa hawana kitu ambao wanalearn. Huwa hawana kitu ambao wanalearn.
By the way, watu, last point. Tumefika like this generation imefika stage yenye inaweza kuita watu wakubwa wa familia to a meeting, 'cause definitely wadogo wataitwa meeting kawaida sana. Je, watu vijana wanaamuaga like au millennial kuita wazee meeting?
So millennials, maybe the Gen Zs will initiate the millennials to pass the message and then ifikie wazazi.
Hawaambiliki. Trust me, ukiambia mzazi.
But then sasa shida ni ukipata wale wazazi pia wao ni sugu, ati tunaitwa tunasomeshwa meeting kama nani, they will never.
Wazazi ambao tuko nao wako na ile
But kuna wenye wazuri watasikiza.
kwamba sisi ni wakubwa. Unajua wako na ile mentality kwamba huwezi wakosoa. Na hiyo ndio kitu
Hapana, mi my dad wanasema watu wakubwa wana makosa.
You see?
See?
You see?
Entitlement.
You see?
No, it's just
It's kind they don't know it's called even entitlement.
You see?
They'll just see, ah, si watu wazima, mbona watoto wadogo wanatuitishia meeting?
Kwa sababu mi naamini kama kukosolewa nini, kukosolewa inafaa. Yani kuna vitu tu katika familia lazima mtakosoa. Hata kama wewe ni mzazi uko na ndevu nyeupe zimemea, ni sawa. Lakini wewe kama ni toxic, ni toxic tu. Ni uambiwe.
Hawa ni wa last unaweza kuongea unataka.
Me I can just say all in all, mi naona tu our the people who actually, because dysfunctional families haezi coexist kama parents hawako in the picture.
Na wako tu.
Yeah.
The good thing wanatufanya tusome what we can do.
The parents have to changia in that. So you see, there are not even if they've passed on and all that, yes, they have to like wako part of it, because ukipata most dysfunctional child, the dysfunctional families will always produce traumatic Toxic, unstable kids in the society who end up doing even worse things.
Or because they are alive, so they have a part that they are supposed to play.
Well, I think kila kuna nini toxic ambazo ni zaidi ya hapa, and I think kuna mambo mengi ambayo yanafaa kuongelewa.
Yeah, there's just an endless topic, by the way. It can never end.
Yeah.
Pole sana Haifa.
Nishapo.
Hata we pole kabisa.
Mi nilishapoa. We're just doing the healing process, which is very important.
Yeah, I think kitu moja tu ya kumalizia with all of that, yes, I believe kama once a while we go back to Islam, maybe some of these problems zitaisha, 'cause unajua at least unaweza
We are also thankful for our families.
Exactly.
kuita shehe uambie, "We, hebu huyu hawa wazee ndo wafanyia kitu, hebu ongea nao," ukikuwa na shehe mzuri. Lakini kuna washehe wa kitambo ataenda utaitiwa meeting,
Ah, I think hiyo tu ni another Pandora box utakuwa umefungua. We'll just discuss it later because
Utasikia yani
tunaongelea hivyo,
what
ulikuwa uwezi, utasikia yani
unaongelea hivyo wazazi wako.
they'll use.
ulikuwa uwezi kuja wewe ukatuambia, lakini ukiwaambia wao hawatakusikia.
Do you know parents also,
Lakini ulikuwa uwezi kuja ukatuambia kwamba tumekosea mpaka uende kwa shehe fulani ukatangaze.
kuna some parents they ehe, utapata some parents also use that against you.
Tangaza. That's also something, by the way, kuna hiyo, it's a thing hata ukitafuta kwa social media, like keeping family secrets, it's a whole Pandora box yenye mpaka siku hizi wana like it goes back, a story for another day.
A story for another day. Yes, thank you.
Anyway, so I think that's it.
Yeah, I think yeah, it was a very heated discussion, opening up partially ama indirectly with all of us. But at some point, we just need to discuss about it. Not that, okay, at the end of the day, this is what I can say.
Fungua lo.
This is me coming up again as a neutral, whatever person, ndo isikwe. Unaona venye unajaribu kutafuta good words for it. You say, at the end of the day, thank you so much, parents, for what you've done for us.
Fianila.